Jumatano tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 10 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Bia Serengeti kuidhamini Taifa Stars, jezi mpya zatambulishwa. Na habari nyingine nasema Samatta atua nchini kuikabili Burundi, wachezaji Azam FC wapongezwa. Na habari nyingine nasema Chama Kagere hawaondoki Simba Sports Club. Ndayiragije ataja sababu ya kuwaacha mabeki wa Yanga. Gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Rage achambua sakata la Morrison. Na TFF Serengeti Lager wasaini mkataba wa bilioni 3. Nyota watatu England kuikosa Wales. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yajazwa mabilioni. 2. Idadi ya mabao aliyofunga Samatta mechi ya kwanza Fenerbahce. Habari nyingine nasema Sancho aomba radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kocha Ihefu FC atimuliwa. Na habari nyingine nasema Samatta aja na dozi kuiua Burundi. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema SBL wamwagia noti Taifa Stars. Samatta ulimwengu wafunguka, Burundi kutua na nyota 20. Sven aandaa mkakati kabambe kuwamaliza mapema Yanga. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema soka, Simba Yanga rekodi tofauti ligi kuu bara. JKT yabakiza mechi tatu za kihistoria RBA. Serengeti yaongeza donge udhamini Stars. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta atetea Aston Villa, awaangukia mashabiki Bongo wanaoiponda, akifunguka maisha ya Fenerbahce mechi na Burundi. Yanga yamwachia Mwambusi Simba. Na habari nyingine nasema Partey atingisha kwa mshahara Arsenal. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yatangaza neema kwa Stars. Kagere Dube katika vita kali, katika vita ile ya ufungaji wa mabao. Serengeti ya mwaga bilioni 3. Na habari nyingine nasema JKT ya kata tiketi fainali kikapu da. Samatta atua Stars na matumaini kibao. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kilichomkuta Zlatko Yanga cha mkuta kocha Ihefu. Serengeti yaishushia bilioni 3 Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Mailen apiga debe Miss Tanzania. Milan apigia debe Miss Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Balala Mugalu, mbinu zake hofu tupu, Lamine na Mwamnyeto kazi wanayo. Kirafiki Jumapili Oktoba 11 Taifa Stars versus Burundi saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Simba versus Yanga, ni Yanga versus Simba Oktoba 18 uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba na Yanga hadi sasa zinashika nafasi ya pili na ya tatu wakitofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, wote wakiwa na pointi sawasawa, wote wakiwa na pointi 13. Rasmi kazi yatajwa kambini Yanga leo. Na habari nyingine nasema Samatta asema waacheni hao Villa.
Hapa kuna walioingia na waliotoka England. Kuweza kuwajua basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema ni shida mastaa 10 waota mbao Man United. Thomas Partey ni paundi milioni 110. Na gazeti Dimba Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema kuelekea Kariakoo Derby, Forward Simba wembe, Yanga ukuta chuma. Sven afuata sumu ya Yanga Zenji. Stars waianzia tizi Burundi. Huku pira biliani kule pira pishori. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kaze atumiwa faili la wachezaji Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Cavani kuirudisha namba 7 kwenye ramani ya Old Trafford. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kabla ya kutua nchini, kocha mpya Yanga apiga simu kambini, aongea na Mukoko, Carlinhos na Kisinda. Wanaitwa Cedric Kaze akiwa na leseni ya CAF, leseni A ya CAF, kocha wa vijana wa timu ya taifa ya Ujerumani. Alishawahi tena kuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi. Amefundisha Atletico Olimpiki. Haya, habari nyingine nasema hapa kuna mastaa Yanga ambao ni Mukoko hapa na huyu ni Carlinhos. Man United ya msajili Cavani, Arsenal Thomas Partey. Na habari nyingine nasema baada ya kushtukia njama, Simba Sports Club ya mwombea ulinzi Morrison. Simba yafungukia ishu ya Luis kuikosa Yanga. Na habari nyingine nasema kabla ya Yanga versus Simba, FIFA yaibeba Yanga kibabe. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tukielekea katika magazeti ya burudani, tunalo gazeti moja tu hili la Risasi Jumatano likipambwa na habari kubwa inayosema afya ya Harmonize, hofu ya tanda, daktari afafanua, amuonya. Na habari nyingine nasema Lulu Diva kupokonywa gari la kifahari. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 7 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.